Karibu sana mtazamaji wa News Update Media katika kipindi cha michezo, na leo hapa studio tuko na ugeni wa afisa habari wa copcofc na ushiriki NBC Championship. Atatuelezea mwendelezo wa ligi ya NBC kuanzia nafasi waliopo, kwa nini wako pale na wakati wanamwanza tuna matumaini makubwa na wao. Uko nami Sports Lady Edita saa 8 na Pastor Gadash, naye tutazungumza naye mengi sana. Karibu sana mtazamaji. Afisa habari, karibu sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, naona mambo ni mazuri hapa.
Karibu sana. Mambo yanaenda kwa kweli.
Hongereni sana.
Tunashukuru sana. Afisa habari, nafasi ya 11, alama 11, michezo 10 mmepoteza mitano, yani nusu ya ile 10 mmepoteza mitano, mitatu mmeshinda, miwili mmetoa sare. Nini changamoto mpaka hapo kwanza?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu michezo takriban 10 ambayo mpaka sasa tumecheza, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unapofikia hatua fulani unaona kiafya wachezaji wako vizuri, lakini pia kuna hatua ambayo unaiona wanaipiga wachezaji, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Umezungumza ishu ya sehemu ambapo kwa sasa tupo. Si matokeo mazuri sana na si matokeo mabaya sana, hasa kwa aina ya timu kama ya kwetu ambayo kwa sasa tupo kwenye transformation. Tofauti na ilivyokuwa msimu mwaka jana. Mwaka jana tulipitia changamoto ngumu sana. Nafikiri kipindi ambacho wanakipitia timu kama Ruvu Shooting kwa sasa ndicho kipindi ambacho tulikipitia msimu wa mwaka jana. Mwaka jana tulicheza mechi 9 tukiwa na sare 2 peke yake. Tulikuwa tumepoteza mechi nyingi mno, tofauti na ilivyokuwa msimu huu. Msimu huu tumepambana, tumeshinda mechi tofauti, away tumeshinda, lakini pia nyumbani tunashinda. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo tumeyatengeneza sisi kama copcofc kuhakikisha angalau tunakuwepo pazuri zaidi. Kwa bahati mbaya tumecheza juzi mchezo wa nyumbani ambao ulikuwa ni mchezo mgumu na ulikuwa ni mchezo mzuri kwa kutazama pia. Ilikuwa ni mchezo wa piga nikupiga, lakini mwisho wa siku dakika 90 zikamalizika, wenzetu wakachukua pointi 3 nyumbani kwetu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima ukubali kwamba unapojikwaa lazima ukubali kuipiga hatua, na sisi tumekubali. Tunakwenda away kucheza dhidi ya Mbeya City. Tutahakikisha pengine makosa ambayo yamefanyika kwenye mechi mbili mfululizo tukipoteza ugenini na baadaye nyumbani, tunafanyia marekebisho.
copcofc iko ndani ya malengo au mko nje ya malengo?
Nafikiri ligi bado mechi 10 tumecheza angalau robo, kwa maana ya kwenye zile robo tatu zote tumemaliza moja.
Tatu.
Bado mechi 20 kumaliza msimu, kwa hiyo bado tuna nafasi ya kuhakikisha tunafanya vizuri na timu inakuwa pazuri. Kwa hiyo kwenye mechi 20 ukijaribu kuangalia anayeongoza ligi kwa sasa na pointi 23, sisi tuna 11, umeona ni kama tupo nusu ya anayeongoza. Kwa hiyo kwenye mechi 20 nafikiri inawezekana kwenda hata huko juu, na nafikiri unafahamu kwamba ili upate nafasi ya kucheza Premier ni lazima ukubali kumaliza kwenye nafasi 4 za juu, kwa maana nafasi ya kwanza mpaka ya 4, na nafasi 2 ndizo ambazo zinakupa wewe uwezekano wa kwenda moja kwa moja kucheza Premier, lakini nafasi ya 3 na ya 4 unakwenda kucheza playoff. Kwa hiyo hata sisi nafikiri bado tupo kwenye malengo yetu. Ingelikuwa tumecheza pengine mechi 20, 25 na tupo nafasi hii ya 11 kama ambavyo leo tupo, nafikiri ingelikuwa inatupa ukakasi wa kuzungumza kwamba bado tuna nafasi, lakini kwa sasa bado tunaweza tukajipiga kifua na kusema tunaendelea kupambana na kuhakikisha angalau tuna ishi kwenye yale malengo. Kila timu ambayo ipo championship haja yake kubwa, mahitaji yake makubwa ni kuipandisha timu, na hicho ndicho ambacho hata sisi tunakihangaikia.
Kinachoangusha hasa ni nini Copco? Ni muunganiko wa wachezaji ama sehemu ya benchi la ufundi ama kwenye uongozi wa klabu kama klabu yenyewe?
Mi nafikiri mpaka sasa copcofc bado hatujampata mbaya wetu wa kumzungumza pengine ndani ya klabu kuna mtu pengine anaikwamisha timu, hapana. Wewe mwenyewe umeona mechi kadhaa ambazo tumecheza hasa hapa nyumbani. Waandishi wengi wa Mwanza mmekuwa mkihudhuria, kwa hilo tunashukuru. Mmekuwa mkiona vijana wanacheza mpira, mchezo mzuri sana. Mwanzo mechi nafikiri 4 mpaka 6 tulikuwa na changamoto ya wachezaji wetu wengi kutokukamilisha taratibu za usajili. Lakini baada ya kukamilisha, unaona ni wachezaji ambao walikuwa bado hawajakamilisha mambo hayo wamekuwa wakiingizwa na mwalimu kwenye mechi moja moja, na mpaka sasa unaona namna ambavyo vijana wetu wanacheza mchezo mzuri. Umeshuhudia hata mechi ya mwisho tulicheza mpira mwingi sana dhidi ya kikosi cha Ken Gold, lakini kwa kuwa haikuwa bahati tukapoteza mchezo.
Ken Gold.
Kwa hiyo kwenye kikosi chetu maeneo yote yanajaribu kufanya majukumu yake, lakini naiona changamoto kubwa kwenye eneo la ulinzi, ndiko ambako bado kuna maswali ya kujiuliza.
Mpaka sasa tumefunga magoli 12, tumeruhusu magoli 14. Si matokeo mazuri sana hasa kwenye idara ya ulinzi. Nafikiri kuna changamoto ambayo mwalimu anaweza akaifanyia mchakato na hatimaye akairekebisha, lakini eneo la ushambuliaji nalo pia limekuwa likiangalia yale mapungufu ambayo yanafanywa na eneo la ulinzi, na wanahakikisha wanafiksi, hasa kwa idadi ya magoli mengi ambayo mpaka sasa tumefunga, na top scorer wetu ambaye kwa sasa yupo juu kabisa, ukitafuta kwenye orodha ya wafungaji bora wa championship utamkuta pale Abdul Karim Segeja ambaye mpaka sasa na magoli 7. Kwa hiyo nafikiri ubora wa timu ambazo tunakutana nazo ndizo ambazo pengine zinatufanya tuonekane kama tunafanya vibaya.
Eneo la ulinzi, eneo la ushambuliaji. Dirisha dogo linafunguliwa mwezi wa 12 tarehe 15. Tutegemee yani uingizaji wa wachezaji wapya, wale waliokuwepo wengine tutarajie kuwapa mkono wa kwaheri ama namna gani?
Nafikiri inawezekana ikawa ni mpango ya mwalimu. Sijakaa na mwalimu na kuzungumza naye kwa namna ambavyo kikosi anakiona. Bado tuna mechi nafikiri 5 za kucheza kumalizia mzunguko wa kwanza, na baada tu ya mechi hizo dirisha dogo linafuata. Kwa hiyo nafikiri inawezekana maboresho yakawepo, na hasa eneo la ulinzi ndilo ambalo linaonekana lina changamoto. Eneo la ushambuliaji wanafanya kazi kubwa sana, washambuliaji wetu wakiongozwa na top scorer kama ambavyo nimezungumza Abdul Karim Segeja, lakini naamini maboresho ni lazima yawepo kwa sababu timu bado tunahitaji ifanye vizuri na timu bado tunahitaji ipande kucheza Premier.
Kuna wachezaji ambao mshaanza kuzungumza nao tayari?
Kwa sasa bado hatujaanza mazungumzo na mchezaji yoyote. Focus yetu kubwa ni kwenye mechi ambazo zinatukabili. Tuna mechi ngumu, mechi za nyumbani, tunakwenda kucheza mechi 3. Tunakwenda Mbeya kucheza dhidi ya Mbeya City, lakini tutakwenda Morogoro dhidi ya FGA wiki ijayo kwa maana tarehe 24. Tutakwenda pia mwanzoni mwa mwezi wa 12, nafikiri tarehe 1 ama tarehe 2 tutacheza dhidi ya Polisi Tanzania pale Kilimanjaro. Kwa hiyo tuna focus zaidi kwenye mechi ambazo zimesalia kumaliza mzunguko wa kwanza, na hatimaye nafikiri tutaangalia namna ya maboresho ambayo yatahitajika. Lengo kubwa ni kuhakikisha angalau tunapanda ligi, na kama tunashindwa basi tuwepo kwenye nafasi nzuri tofauti na ilivyokuwa msimu wa mwaka jana. Nafasi tuliyopo kwa sasa ndiyo nafasi ambayo tulimaliza nayo msimu wa mwaka jana. Si nafasi nzuri kwa sababu inakubidi ukacheze playoff, na mwaka jana tunashukuru tulicheza playoff na baadaye tukabahatika kusalia kucheza championship.
Mechi 10, 5 mmepoteza, 3 mmeshinda, 2 mmetoa sare. Zimebakia 5 kumaliza raundi ya kwanza, mzunguko wa kwanza namaanisha. Sasa hizo 5 hizo tutegemee hizo 5 mtazichukua pointi 3 kwa kila mchezo ama na zenyewe tunazigawa?
Kwenye mechi ambazo zimesalia, mechi takriban 3, nafikiri ni mechi za mechi 4 kama sio 3. Ni mechi za timu ambazo ni za karba yetu. Yaani kwa namna ambavyo tulivyo kwenye msimamo ni mechi ambazo tunazimudu, isipokuwa kikosi cha TMA ndio ambao kidogo wanafukuzana kwenye nafasi 3 za juu.
Mnazimudu.
Tofauti na vile ambavyo utazungumza kikosi kama Mbuni, tofauti na vile ambavyo utazungumza Polisi Tanzania, Mbeya City pamoja na kikosi cha FGA Talents. Kwa hiyo ubora ambao pengine tunategemea kwenda kuonyesha inawezekana ukatuweka pazuri, hasa kwenye mechi hizo 5 kama ambavyo umezungumza. Tunatamani sana tuimalize raundi ya kwanza angalau tukiwa na alama 20. Nafikiri tutakuwa pazuri zaidi kwa sababu mechi 5 alama 15, inawezekana kuvuna alama 12 na kuendelea. Ni kitu ambacho kinawezekana licha ya kuwa tuna mechi 3 kwenye hizo 5, tuna mechi 3 za away. Tuna mechi 2 peke yake ndizo ambazo tunakuja kucheza nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo tuna mechi ngumu ambazo zinafuata, lakini inawezekana kushinda ugenini licha ya kuwa soka la Afrika nafikiri huwa ni gumu sana kushinda away, lakini kwetu sisi tumeprove hilo kwamba tunaweza, na si msimu huu peke yake, hata msimu jana tulishinda mechi baadhi ugenini. Kwa hiyo hata kwenye hizi mechi tunazimudu. Mbeya City wamekuwa na wao na mwendelezo ambao si mzuri sana, hata wakiwa nyumbani, hata wakiwa ugenini. Kwa mechi yetu ya Jumamosi hii inawezekana ikawa na sisi ni mwanzo mzuri wa kufanya vizuri mbele ya Mbeya City, hasa kwa timu za Mbeya ambazo zimekuwa ni mwiba kwa timu nyingi za championship.
Mbeya City kwanza kuelekea mchezo huo, nyinyi kama klabu mmejipangaje kuelekea mchezo huo kimbinu zaidi, kwa sababu eneo la ulinzi ndio eneo linaloangusha sana. Tayari mmeshalifanyia kazi au makosa tutegemee kwamba atajirudia?
Hapana, hakuna mwalimu na hakuna mchezaji ambaye huwa anategemea makosa yajirudie, na hicho ndicho ambacho kila kocha ukimuuliza yeyote aliyoko kwenye benchi la ufundi wachezaji, Huwa wanatamani sana mambo yabadilike, na hicho ndicho ambacho tunakitamani. Mapungufu ambayo tuliyaona kwenye mechi ya mwisho nafikiri ni mapungufu ambayo yanaanzia moja kwa moja kwa golikipa. Golikipa wetu hakufanya vizuri sana mchezo uliopita. Na mpaka dakika 90 zinamalizika, lawama zote zilielekezwa kwake kwa sababu aina ya magoli aliyofungwa, hasa magoli mawili ya mwisho, kwa maana goli la tatu na goli la pili, hayakuwa magoli ambayo pengine ulikuwa unategemea yafungwe, lakini mwisho wa siku ni mistake ambazo golikipa alizifanya, pengine mawasiliano mabovu na walinzi wake, akaruhusu kufungwa. Kwa hiyo naamini kwa mechi ambayo inafuata dhidi ya Mbeya City, tunafahamu tahadhari huwa inahitajika kuichukua kwa kiasi kikubwa kwenye mechi za ugenini, lakini mwalimu naamini atafanya kazi kubwa ya kukitengeneza kikosi kwenda kupata ushindi kwenye mechi ijayo. Maandalizi yalianza rasmi Jumatatu baada tu ya mchezo wetu wa Jumapili, na ni maandalizi ambayo ni ya kwenda kuwakabili Mbeya City. Kwa hiyo na leo yanafanyika mazoezi ya mwisho, na nikwambie tu kesho mapema sana kikosi kitasafiri kuelekea Mbeya kuwakabili Mbeya City. Kwa hiyo maandalizi ya mwisho yatafanyika leo na naamini yanafanyika mazoezi ama session ya mazoezi ya mwisho ikiwa ni ya maandalizi ya safari ya kesho, na baada tu ya kuwasili Mbeya yatafanyika mazoezi. Tunafahamu safari ya Mbeya ni ndefu ambayo inakuhitaji kusafiri siku moja na masaa kadhaa. Kwa hiyo naamini Alhamisi ndiyo siku ambayo tunaitarajia kuwa siku ya kwanza session ya mazoezi tukiwa Mbeya kwenda kuwakabili Mbeya City Jumamosi hii. Kwa maandalizi yako vizuri, na kilichobaki ni uchaguzi tu wa mwalimu amchukue nani amwache nani, hasa kwenye first 11, kwa sababu wachezaji wote baada ya mchezo wa mwisho hakuna mchezaji aliyepata changamoto za kiafya. Wachezaji wote wako vizuri, kilichobaki ni kulikava tu, hasa baada ya maumivu ambayo wameyapata kwenye mchezo wa mwisho.
Mnaenda Mbeya, mnaenda kucheza, mashabiki wengi wako Mwanza. Kwanza hiyo kwa upande wa nyinyi kama timu, mnaona kwa namna moja ama nyingine itapunguza zile kasi za wachezaji uwanjani? Unajua wachezaji nao wanategemea mashabiki kama mchezaji wa 12.
Ni kweli tunakwenda kwa wenzetu ambao wana mtaji wa mashabiki nyumbani kwao kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya, na sisi tunaacha idadi kubwa ya mashabiki. Nisingelipenda kusema kwamba tunawaacha mashabiki wote, hapana.
Idadi.
Tusitake kuamini kwamba tutakosa mashabiki kule. Naamini hata Mbeya wako watu ambao wanaipenda Copco. Sitaki kuamini kama kuna watu ambao kwa maana idadi ya watu wote wa Mbeya hakuna mashabiki wetu wa Copco. Naamini wapo, idadi hiyo ndogo ambayo ipo naamini inatosha kusapoti hasa kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi hii. Tumecheza mchezo wa mbali kabisa, nafikiri ni mikoa ya mbali kuliko mkoa wowote Mtwara, hasa ukiwa Mwanza hapa. Ukiwa Mwanza, Mtwara ndio mkoa ambao nafikiri ni wa mbali kuliko mikoa yote.
Mbali sana.
Sijajua kama niko sawa.
Uko sawa.
Tumecheza kule, lakini support ilikuwepo ya baadhi ya mashabiki ambao walitusapoti kwa namna moja ama nyingine, licha ya kuwa tulipoteza pia mchezo huo. Lakini bado mechi za ugenini tumekuwa na mwendelezo wa angalau kupata goli. Kwa hiyo hata Mbeya City tunatamani sana tupate goli na bado liwe ni goli la ushindi. Kwa hiyo mchezo wetu wa Jumamosi hii, support ya mashabiki kwa uchache wao watakaokuwepo kwenye uwanja wa Sokoine tunauhitaji sana, lakini pia tunafahamu fika kwamba TV3 wamechukua haki ya matangazo ya kuonyesha ligi yetu ya Championship. Kwa hiyo unapokuwepo nyumbani ni wakati mzuri wa wewe pia kushuhudia kile ambacho kinafanyika kule jijini Mbeya, kwa sababu kwa sasa hivi mtu anapata access ya kufuatilia Championship popote anapokuwepo duniani, si Tanzania pekee, lakini popote anapokuwepo duniani.
Cha kuahidi mashabiki wa Copcofc mpaka kufikia mechi round ya huyu mzunguko wa kwanza unatamatika, tutarajie kuiona nafasi ya ngapi?
Siwezi nikatabiri moja kwa moja kwa mechi tano namna ambavyo tunaziendea mechi tano zilizosalia kumaliza raundi ya kwanza, ambayo nafikiri itachelewa kidogo. Mechi yetu ya mwisho tunaicheza mwishoni kabisa mwa mwezi wa 12, wakati ambao pia dirisha dogo litakuwa lishafunguliwa. Kwa hiyo makadirio ya kwamba tutakuwa nafasi ya ngapi inawezekana ikawa ngumu, lakini naamini tutakuwa nafasi nzuri. Nafasi yetu nzuri na kubwa ambayo kwa msimu huu tumeifikia ni nafasi ya 7, ndio ambayo tuliinusa, baadaye tukaanza kuteremka mpaka sasa hivi tupo nafasi ya 11.
Nafasi ya 11.
Kwa hiyo inawezekana tukawepo kwenye nafasi hizo ambazo ni nzuri zaidi. Huenda tukaikosa ndio nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, lakini nafasi ya tano mpaka nafasi ya 8, ya 9 ni nafasi ambazo zinashikika kwa urahisi. Na mchezo wetu wa mwisho ambao tumeucheza juzi ni mchezo ambao ulituhitaji kupata pointi moja peke yake tuwepo kwenye nafasi ya Ya 8 nafikiri. Kwa hiyo tuliomba sana pointi 3, angalau ikikwama sana pointi 1, na mpaka dakika za mwisho kabisa, dakika ya 80 na kidogo, tulikuwa na uwezo wa kupata hiyo pointi 1 angalau, lakini ilishindikana. Mwisho wa siku tukateremka mpaka huko nafasi ya 11. Kwa hiyo championship kwa sasa, hasa kwa nafasi tuliopo, alama 11, waliopo juu yetu wana alama 12, timu kama mbili zinafuata. Kuna timu zina pointi 14, 15. Ukishinda mechi moja inakuvusha kupanda nafasi 3 mpaka 4 juu. Kwa hiyo inawezekana tukavuna alama moja, pengine alama 3 ugenini, tukaipo nafasi nzuri zaidi, na hatimaye kwenye raundi ya kwanza, kwa maana mechi zote 15 zikatufanya kuwepo nafasi nzuri.
15 Cha kuambia mashabiki wa Copco FC?
Mashabiki tuwaambie tu tunahitaji sana sapoti yao. Tupo katika kipindi ambacho tunahitaji mno sapoti ya mashabiki kwa sababu yule ni mchezaji nambari 12 shabiki. Na tunashukuru mchezo wetu wa mwisho hamasa ilikuwa kubwa sana, na nafikiri ni kwa sababu tulikuwa na mechi mbili sasa walikuwa hawapo karibu na timu, kwa maana tulikuwa away na tumerudi, sapoti ilikuwa kubwa, lakini kwa bahati mbaya tulipoteza. Kwa hiyo tunahitaji sana sapoti yao mashabiki. Mashabiki wanavyokuwepo uwanjani kuanikiza ndiyo sehemu ya ushindi pia. Hatujawaacha nyuma, na kwa yale ambayo yametokea tunaomba tusahau, kwa maana kwamba tunakiri tumejikwaa, tutaanza upya kuhakikisha angalau tunaiweka timu pazuri, na hasa mwalimu kwa kulitambua hilo na wachezaji watafanya kazi ambayo wameagizwa na timu kuifanya kuhakikisha inakuwa sehemu nzuri.
Nikutakie kila la heri Kadashi, na karibu sana.
Nashukuru sana, niwashukuru pia News Update Media, mnafanya kazi kubwa na tunaahidi tutaendeleza ushirikiano wenu, na nashukuru pia kwa wito huu na ugeni huu ambao umekuwa mkubwa. Naamini watu watafurahia kuona kile ambacho tunakifanya. Sisi ni timu ya mpira wa miguu, tunahitaji soka likue Mwanza, kwa hiyo support tunahitaji kwa kiasi kikubwa.
Na nyinyi tunawahitaji sana.
Shukrani sana.
Naam, mtazamaji, huyo ni afisa habari wa timu ya Copco FC na ushiriki NBC Championship ambaye ametuahidi mengi sana mashabiki wa Copco FC pamoja na wanamwanza kwa ujumla. Na tunawatakia kila la heri katika mchezo wao dhidi ya Mbeya City na tunatakia safari njema. Hii ni News Update Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, usisahau kushare. Ulikuwa nami Sports Lady Editor saa 8 pamoja na afisa habari Pastor Kadashi.